Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tunaendelea na darasa zetu katika somo la usulul fiqh. Kitabu kinachotuongoza ni Alwajizu fi Usulul Fiqh kilichoandikwa na Al-Ustadh Dr. Wahbah Zuhaili. Na leo kama nilivyokumbusha tuko ukurasa 149, 149 ndio ukurasa ambao tunakwenda nao. Na nafikiri tuko kwenye paragrafu ya chini kabisa, wa idha warada nasu, chini kabisa huko. Nakumbuka vipengele vyote vitatu hivi tulishuka navyo. Sasa wa idha warada nassun yadullu dhahiruhu ala taklifi bimithli hadhihi al-umuri fa huwa masrufun an dhahirihi wa yakunu takallufu lima yasbiqu shay'a au yaqibuhu mithlu qawlihi ta'ala. Baada ya kufundisha hayo mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe katika ubebeshaji wa jukumu lolote lile la kisheria, kwamba fulani ana jukumu la kubeba katika sheria ya Kiislamu, tuzingatie mambo yale ambayo ameyataja kwenye vipengele vitatu, na kipengele cha tatu kilikuwa na vipengele vile vile vitatu. Sasa anasema wa idha warada nassun, na litakapokuja dondoo lolote la aya au hadithi, ndio tunasema nas ni dondoo ya aya au hadithi. Yadullu dhahiruhu, inaonesha dhahiri yake, yani kwa maana yake ya haraka haraka. Maana ya kwanza, ala taklifi, juu ya kubebesha jukumu, bimithli hadhihi al-umuri, katika mfano wa mambo haya tuliyosema huko nyuma, basi fa huwa masrufun, hilo litatafsiriwa an dhahiri, kutoka kwenye dhahiri yake litakwenda au litahamishwa kutoka kwenye dhahiri yake kwenda kwenye maana nyingine. Wa yakunu takallufu ataklifu, na itakuwa kubebesha jukumu, lima yasbiqu shay'a, kwa kile ambacho kimetangulia lile jambo, au yaqibuhu, au kinachofuata, sio jambo lenyewe. Tutaangalia kabla yake kulikuwa na nini au baada yake kuna nini, ndio tutashika. Hatushiki kile chenyewe kilichokuwa kimezungumzwa. Kwenye mifano tutaifahamu vizuri nadharia hii. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife kamwe isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Yani msife hata siku moja isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Sasa huwezi kumkataza mtu kufa kwa sababu ni jambo ambalo hawezi yeye kulizuia. Usife we. Usife vipi sasa? Na kullu nafsin dha'iqatul mauti. Wala tamutunna, wala msife kamwe, yani msife hata siku moja, illa isipokuwa wa antum muslimuna, na nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo hapa swala hukatazwi kufa, unakatazwa kufa ukiwa si Muislamu. Hakikisha kifo kinakukuta na wewe ni nini? Muislamu. Kwa hivyo lile lilokuja mbele ndio tutakalokuwa tunalichukulia kama ni jukumu, sio lile la mwanzo. La mwanzo wala tamutunna, lakini la mbele illa wa antum muslimuna, isipokuwa na nyinyi ni Waislamu. Ndio yale ya kuambia, asema babako, asema usinijie hapa mimi kama hujaja na nini na madaftari yako ya skuli hapa nikayaona. Hapa usije kama hujaja na mabuku yako hapa ya skuli. Kwani anakukataza kuja au anakuhimiza kuja na hayo madaftari? Hajakukataza kuja, kakuhimiza kuja na hayo madaftari. Na ndio maana kama ana kigumizi akisema usije hapa, usije hapa, alafu hajamaliza, itakuwa maana yake anakukataza usije, isipokuwa na madaftari yako umekuja na ina maana unanitaka nije na madaftari. Basi wala tamutunna, wala msife hata siku moja, illa wa antum muslimuna, isipokuwa na nyinyi ni Waislamu. Yani hakikisheni wakati wa kufa mnakufa Waislamu. Kwa hiyo sio huwezi kukatazwa kufa. Na ndio maana hapa itakuwa ni waqfun qabihun, kisimamo kibaya sana mtu akisema akasimama wala tamutun, alafu illa wa antum muslimun. Hapo hata kiwe sababu akijitia matajwidi yake na nini, wala tamutun, alafu akasimama hapo tum, Kishaharibu maana, kasimama sipo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Yani hakikisheni kifo kinawakuta mkiwa Waislamu. Kwa hiyo zikija kama hivi kwenye dondoo, ikiwa aya, ikiwa hadithi, lazima utizame la mbele yake au la kabla yake likusaidia kufanyaje, kutafsiri. Al-Imran hiyo ni sura ya 3 aya 102, ukitaka kwenda kuiangalia vizuri. Imeanza nyuma kule ya ayyuhalladhina amanu. Yuradu bihi, inakusudiwa alhathu ala alislam, kuhimiza au kusisitiza juu ya Uislamu, kwamba mtu ahakikishe anakuwa Muislamu mpaka dakika ya mwisho ya maisha yake. Ndio mradi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qawluhu subhanahu, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Suratul Hadid hiyo, ambayo ni sura ya 57 katika mpangilio wa sura za Qur'an, na aya ni ya 22. Inasema likai la ta'sau, ili msisikitike au pia msijute. Kuna kujuta, kusikitika, lakini mara nyingi asa ni kusikitika kuliko kujuta. Kujuta ni nadam, la tandamu. Likai la ta'sau, ili msisikitike, ala ma fatakum, juu ya kile kilichokupiteni, wala tafrahu, wala msishangilie, bima atakum, kwa alichokupeni. Kwani mwanadamu kikimpita kitu anaweza kujizuia asisikitike? Na hasa kama anakipenda. Na je, akipata kitu kizuri hawezi kufuraha, atajizuia na furaha na madhili kitu anakipenda. Sasa maana yake nini? Kwani binadamu hizi si saikolojia zake alizomuumbia Mwenyezi Mungu, kwamba likimkuta la kumuudhi atasikitika na likimkuta la kumfurahisha atashangilia, atafurahi. Sasa anatukataza nini Mwenyezi Mungu hapa? Atatuambia mfasiri Fasili la ta'sau ala ma fatakum, ili msisikitike kwa aliyokupiteni mlioyakosa, wala tafrahu, wala msishangilie, bima atakum, kwa kile alichokupeni. Wallahu la yuhibbu, na Mwenyezi Mungu hampendi, kulla mukhtalin fakhurin, kila mwenye kujigamba, mwenye kujifakharisha, au mwingi wa majigambo, mwingi wa fahari, kwa sababu hii miundo ya mukhtal na fakhur inakuwa katika mubalagha. Lakini hasa hii fakhur, mwingi wa majigambo na mwingi wa kujifakharisha, anajiona sana. Mwenyezi Mungu apende watu kama. Suratul Hadidi, yuradu bihi man'u nnasi ani sukhti, inakusudiwa kuwakataza watu na nini? Nongwa. Hii ni sukht na sakht vile vile zote zinakuja. Sukht ni ismu masdar na sakht ni masdar yenyewe. Sakht na sukht, manake nongwa, kunung'unika, yani gubu pia, yani jambo limekukaa rohoni kwa sababu umekosa. Ulikuwa na simu ikaibiwa, basi mwaka mzima hadithi zako ni simu iliyoibiwa. Umenifahamu vizuri hapo? Ulikuwa na nguo, shati lako, basi ulipiga pasi siku hiyo likaungua moto, unalitizama tu kila siku, shati hili, afana alaiki, shati hili, afana alaiki. Miezi 6 wewe unasikitika na shati liloungua kwa pasi. Hizo ndo ambazo hazitakiwi, ndio sukhti. Hala alhuzni, wakati wa huzuni usiwe na nongwa. Wakati wa huzuni, huzuni zina muda wake, zikisha kutoka basi jibabaishi na mambo mengine, shughulika na ulimwengu. Ndio ulivyo ulimwengu, si mali yetu. Viko vizuri vitatutoka na viko vibaya vitatukuta. Hatu control sisi ulimwengu katika kila jambo, hatuwezi kudhibiti ulimwengu katika kila jambo. Hata ungekuwa nani, yako ya kukukera atakukuta na ya kukufurahisha mengine utayakosa, mengine utayapata. Ndio hivi ulimwengu. Sasa ukishakuwa na nongwa zimekaa ndani ya roho, maana kama vile unamuona Mungu kakosea kukufanyia yale, kwa nini asikupe mamlaka ikawa vinginevyo? Inaanza kutia dosari kwenye itikadi yako. Tumefahamiana? Inatia dosari kwenye itikadi yako. Siku moja mtu mmoja ananiambia, nyinyi Waislamu kwa nini mnasherehekea sana kuzaliwa kwa Mtume lakini siku ya kufa kwake hamfanyi chochote? Kauliza swali zuri, wala usifikiri kauliza swali baya. Si Muislamu tu itakukera, kwa nini nasema hivi? Ni Waislamu mnasherehekea sana siku ya kuzaliwa kwa kwake, siku ya kufa kwake hamuhuzuniki chochote. Unajua furaha ni ukakamavu unakufanya uendelee na mambo, lakini huzuni ni udororo fulani.
Sasa tukihuzunika tutakuwa doro, bora tuchangamke tu kwa kule kuzaliwa kwake. Nyinyi kama mnaamua kuendeleza huzuni, endelezeni nyinyi huzuni katika maeneo yenu. Sisi tunaendeleza furaha tu, huzuni hatuendelezi. Mkamaliza hivyo. Ingawa mimi si mtetezi wa maulidi, lakini kwa sababu ile mtu alikuwa si Muislamu, nikaona sija katudhoofisha sote, nikaja kusema mimi Ansar Sunna sitoi maulidi. Wakati unapambana na adui ya Uislamu usitazame dhehebu lako, tazama unamgonga kwa nyundo ipi. Hata kama ni dhehebu jingine chukua, piga tu, maliza. Alafu rudi kwa kitako kuambia Waislamu wenzako, bwana na maulidi mkizidi kukata viuno sana haifai, lakini waambie huku ndani, usiseme kule hadharani, kule hakusaidii. Wakati unapopambana na mtu ambaye haupendi Uislamu, wewe sasa pale usijichukulie madhehebu, chukua Uislamu wote ubebe. Kazi yako kuutetea Uislamu. Alafu mengine mtakaa mtazungumza wenyewe kwa wenyewe, jamani, lakini hili limezidi, punguza. Lakini Waislamu wote tutakubaliana kwamba siku ya kufa Mtume hatuna huzuni. Wote wanaosema maulidi bid'a, wanaosema maulidi si bid'a, wote hawakai siku alikufa Mtume wakafanya huzuni, hakuna hata mmoja. Umefahamu? Hauli ya Mtume ya nini? Kwani Mtume ndio Mtume anasema hauli yake ni Mtume, thawabu alizonazo maasumu mnampelekea nini? Thumma nuhdi hadha thawabu, mnamzadia thawabu gani Mtume? Yeye mwenyewe akitaka kuana kuombeni nyinyi madhambi yenu mlokosea, tena mkampelekea thawabu za nini? Hiyo mantiki ya bid'a ya kumfanyia itima Mtume wala haipo. Bora ya maulidi angalau ina mantiki. Japokuwa tunavutana, wengine hatukubali, wengine wanakubali, lakini ya hitima haina msingi wote. Haya, twendeni bwana. Kwa hivyo wakati wa huzuni mambo ya kusikitika sana, kama vile itakuwa sasa unamlaumu Mungu. Wataali wal mufakharati wal batari, na kujikweza na kufakharishana na kufanya batara wakati wa furaha, hala sururi, wakati wa furaha, yote nakatazwa. Wakati wa huzuni msiwe na nongwa mpaka mkashindwa kufanya mambo, lakini wakati wa furaha nako msiwe mkafanya batara, mkafanya fahari, mkajikweza. Taali kujikweza, kujipeleka juu, wa mufakhara kufakharishana, kila mmoja anaonesha kutamba kumzidi mwenzake. Walbatari, batara maana yake ni kiburi cha neema, ndo batara. Batara neno la Kiarabu ile, ukisema batara kwa wale Waswahili ambao hawana asili ya pwani, hawajakaa sana na Waarabu, hawafahamu maana yake nini batara. Yule na batara yule. Batara ni kiburi cha kupata. Si mnakula chakula mpaka mnamwaga, ndio batara. Sema nini kwetu pilau sisi? Pilau sisi chakula cha kuku kwetu. Napika pilau kwa ajili ya kuku. Hii pilau inapikwa wakalishwe kuku. Sasa hiyo ndo batara. Kiburi cha kufanyaje? Cha kupata hicho. Au unakuwa kama yule jamaa alika watu halua, wakala maliza, wanataka vitambaa vya kupangusia, akawapelekea noti. Kaambia mimi sina kitambaa, pangusieni hizi noti. Watu wakawa wanapangusia noti, halua, mafuta halua wanatia kwenye ki dustbin. Mmoja akasema zitakwenda kutupwa hizi. Kazikwenda kutupwa, nipeni mie, mimi ndo mtupaji. Sasa hiyo ndo batara. Ni kiburi cha kupata. Sasa wakati wa kupata mtu asiwe na batara. Kujikweza, kufakharishana na batara, yani kiburi cha kupata. Hala sururi, wakati wa furaha pia anakatazwa hayo. Lakini sio kwamba mtu asifurahi kwa alicho nacho. Kitu umepata kizuri furahi, lakini ukifurahi usijikweze, usijifakharishe kwa watu, na wala usifanye kiburi cha kupata. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo haijakatazwa katika Uislamu kupata wala kutafuta chochote kile, lakini kilichokatazwa ni kiburi cha kupata, kufakharishana, ufahari na kujikweza ukajiona wewe zaidi kuliko wewe wenzako wote na kuwadharau watu. Hayo ndio hatakiwi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallam aliposema la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina, la yuradu bihi haqiqatul hubbi wa inma almuradu at-ta'atu wal imtithalu. Na hili nalo tufahamiane vizuri, tumekuwa tukilisema mara kwa mara, lakini inaonekana Waislamu kuna maeneo hatufahamiani. Kuna baadhi ya mijadala ukiisikiliza Waislamu inakuwa mikali, lakini mwisho wa yote kumbe wote wa pande zote mbili wanataka kujenga kitu kimoja kizuri sana, lakini hawajafahamiana kwenye hoja. Sasa kama hii hapa inasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, haamini kisawasawa mmoja wenu, hata mpaka akuna niwe mimi Muhammad ahabba ilaihi, napendeza zaidi kwake, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mwanawe, wanasi ajmaina, na watu wote hawapendi zaidi kuliko wanavyonipenda mimi. Lazima tumpende mtume zaidi kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe, ndio tutakuwa tumeamini. Lakini kama mtume tumemweka katika nafasi ndogo kwenye mapenzi yetu, imani zetu zitakuwa haba vile vile.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, vile vile na mapenzi ya Mungu ni kumfuata mtume. Sasa kumpenda mtume ni wajibu, tena wajibu mkubwa wa kiimani, kwa sababu kasema la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu kwa sawa sawa, hata mpaka akuna niwe mimi, anasema mtume, ahabba ilaihi, napendeza zaidi kwake, min walidihi, kuliko mzazi wake mtu huyo, wa waladihi, na mwanawe mtu huyo, wanasi ajmaina, na watu wote hawapendi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo kumpenda mtume ni wajibu kwa muumini. Sasa tujiulize, wasoma maulidi wanamchukia mtume? Na wanaopinga maulidi wanamchukia mtume? Hawamchukii mtume wapinga maulidi bwana, wanasema hili halimo katika dini, lakini hawasemi tunamchukia mtume. Wao ndio wafuga ndevu wakubwa kwa kusema tunafuata sunna za mtume, na mengi tu wanaonyesha kwamba wanafuata sunna za mtume. Kwa hivyo sote tunampenda mtume, tofauti zetu ni katika ile namna tu ya kufanya katika kumpenda mtume. Sasa unakuta Waislamu wanasema yeye hampendi mtume, hamsomi maulidi, na wanasema sisi tunampenda mtume ndio tusome maulidi. Hiyo si ajenda. Kusoma maulidi na kusoma maulidi si swala la kumpenda mtume. Kumpenda mtume ni kumfuata zile nyendo zake. Hii ajenda nyingine ina mjadala, wanaotaka watafanya, wasiotaka basi, lakini si ajenda ya kumfanya fulani kwa kuwa hataki maulidi basi hampendi mtume, na fulani kwa sababu anayasoma sana maulidi maana yake anampenda mtume. Bado haijawa hivyo. Kumpenda mtume ni kumfuata vile alivyo. Tumeelewana? Kwa hivyo ukifuata mwenendo wake utaingia katika kundi la wanaompenda, ukiacha kufuata mwendo wake uingie katika kundi la wanaompenda mtume. Hilo ndio jambo la msingi. Wala tusizozane sana kwenye masuala ya maulidi katika kesi ya kumpenda nani? Kumpenda mtume ni kitu kingine kabisa, eh? Inawezekana kabisa wasome maulidi wakampenda mtume kweli kweli. Inawezekana wasiosoma maulidi pia wakawa wanampenda mtume. Kwa hivyo si mjadala. Haya. Kwa hivyo hilo linachokusudiwa, anasema la yuradu bihi haqiqatul hubbi, haikusudiwi mapenzi tu mapenzi, ukakaa mimi nampenda mtume nampenda mtume basi unakata viuno. Wa inama almuradu at-ta'atu wal-imtithal, lakini muradi ni kumtii na kumfata, ndio kumpenda mtume. Kumtii na ule ndio muradi wa kumpenda mtume. Umekaa unavuta bangi sasa, sallu ala nabi, alafu unatoa ufunda moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hiyo sio unampenda mtume. Kwa siku kumpenda mtume. Au wewe umefuga midevu yako tu, lakini kila mtu unayemwona hapo mbele kafiri. Mtume hakuwachukulia Waislamu hivyo. Almu'min akhul mu'min, mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kamathalil jasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wassari. Lazima uwapende Waislamu wenzio. Kumpenda mtume sio kuwa umefuga ndevu tu maana ndio unampenda mtume, lakini wenzako unagombana nao, unawachukia, unawaita makafiri, bado hujawa kumpenda mtume. No, mada hii lazima kukaa kuitathmini vizuri. Mada ya kumpenda niliwahi kuigusia kidogo kwenye ijtimai fulani hivi, lakini tena wakubwa wakaniambia usende sana, usende sana, maana utashambulia watu na wananijua mimi nikifungulia ulimi huu tena ndio inakuwa wakati mwingine wengine watakereka. Haya, twendeni. Kwa hivyo inama almuradu at-ta'atu wal-imtithal, lakini kinachokusudiwa ni kumtii mtume na kufuata vile anapotaka mtume, ndio kumpenda mtume kule. Hata mkeo anayekwambia mume wangu nakupenda, anakwenda harusini hakuagi, anavaa nguo usizotaka, lakini nakupenda. Hajakupenda huyo. Anayekupenda atakusikiliza, atakutii, atakufuata. Tumefahamiana? Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule bwana la taghdab, usikasirike. Tena mara tatu alimwambia yule mtu la taghdab, faraddada miraran la taghdab. Alikuja akasema nini? Ausini ya Rasulullah, niusie mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Akaenda akarudi tena, ausini ya Rasulullah, akamwambia la taghdab. Akaenda akarudi tena, ausini la taghdab, mara tatu kamwambia, kwa sababu kamjua ni mtu wa mahasira. Kwa hivyo asia, usikasirike, usikasirike. Sasa la yunsabu nahyu ala alghadhabi dhati, halisimamishwi katazo juu ya kule kukasirika kwenyewe, lianahu amrun tabi'iyun, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, ghairu maqduri lisani, haliwezi na binadamu. Binadamu yote nafika wakati lazima akasirike tu, huwezi kuiondoa hasira ikafa kabisa ukasema mimi sikasiriki. Lazima kuna mambo utakasirika. Atakuja mtu atakutekenya ghafla, eh bwana, ushakasirika. Anakuja mtu anakutemea mate ya uso, pa, akasema mimi sikasiriki, tema tunafunga mdomo, tema humo, pa, taramba. Si kweli. Hakuna mtu ambaye hakasi. Sasa ukiambiwa usikasirike maana yake nini? Maana yake ndio uyue hasira usiwe nayo kabisa.
Si kweli, sio maana yake. Wa yakunu almaqsudu, na inakuwa makusudio alibtiadu an asbabi alghadab, kukaa mbali na sababu za hasira. Yani wewe usijiweke katika mazingira ya kukasirika kasirika kila wakati, na hasa watu wenye presha ya kupanda wanaambiwa siku zote waepuke mazingira ya kuwa kera kera kila wakati. Mujahadatu nafsi hala alghadab, kupambana na nafsi wakati wa hasira, wa man'iha min alintiqam, na kuizuia isiangamize. Yani usiendekeze ile hasira mpaka ikangamiza. Kuna mtu akasirika anaipiga teke hiyo kamera hapo anavunja. Kuna mtu akasirika anapiga mkono wake kwenye ukuta mpaka anaumia. Kuna mwingine anapandisha hasira anajipiga kichwa chake na ukuta anguka. Sasa ule ni wazimu, kichaa, kasoro mental. Usiziendekeze zile hasira, ndio muradi wake. Yani kukasirika, binadamu yote lazima akasirike. Kwa hivyo hajakatazwa kukasirika, kilichokatazwa usiendekeze hasira, hasira isikutawale au usifanye mambo yasiyotakiwa kwa ile nini hasira. Narudia sehemu hii. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam la taghdab, na kauli yake Mtume aliposema usikasirike, kumwambia yule mtu, la yunsabu nahyu, hapasimamishwi katazo ala alghadab ya hasira dhati yenyewe, lanahu amrun tabi'iyun, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, ghairu maqduri lisan, haliwezi na binadamu kuzuiliwa. Hasira ikija itakuja tu, kila mahala pana mambo yake na kila wakati una mambo yake. Wa yakunu almaqsudu, na inakuwa makusudio alibtiadu, kukaa mbali, inatoka neno baidi, kujiepusha, ana sababu alghadhabi, na sababu za hasira, kujiepusha nazo. Hadatu nafsi, au kupambana na nafsi, hala alghadhabi, wakati wa hasira, wa man'iha, na kuizuia, min alintiqami, na kuangamiza. Unaizuia isiangamize, isiharibu vitu, isipige mpaka ikafika tena mahala, hata kama wewe mtu unamtia adabu tena ikawa kama vile unampiga mwizi, labda kipigo cha paka mwizi tunasema. Na usiendekeze ile nafsi katika nini? Katika hasira. Wa hadithu, na hadithi nyingine, kuna Abdullah al-maqtul wala takuna Abdullah al-qatil, ambayo tulisoma tulipokuwa tunasoma Riyadhus Salihin katika kipindi fulani, kuwa mja wa Mwenyezi Mungu anayeuliwa na usiwe mja wa Mwenyezi Mungu anayeua. Yuradu bihi, makusudio yake, alla tadhlima ghairaka, usimdhulumu mwenzako, wala ta'tadi alayhi, usimfanyie uadui. Wala yuksadu bihi, haikusudiwi an yaktulahu ghairuhu, kwamba aruhusu mwenzake amuue. Inasema kun Abdullahi almaktula, kuwa mja wa Mungu mwenye kuuliwa, wala takun Abdullahi alqatila, wala usiwe mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuua. Yaani ikitokea mmoja kaua na mmoja kauliwa, aliyeuliwa atakuwa bora kuliko aliyeua kwa kawaida. Kwa hivyo jitahidi wewe usiue watu, ndo mradi wake. Na kuwa wewe umeuliwa itakuwa salama zaidi kwako mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe umeua. Lakini sio maana yake ukajipeleke mahala uuliwe. Haimaanishi hivyo. Kwa hivyo anataka kukupa zile tawili za hadithi na maneno yaliyotumika. Maneno ya Mtume sallam wakati mwingine inakuwa kama methali. Sasa methali ukichukua neno kwa neno wakati mwingine inakuwa nini? Inakuwa matatizo. Hapa viongozi wa kisiasa walikuwa zamani wana kauli zinakuwa kama methali, zikawa zinakejeliwa. Kuna watu wanazikejeli. Mzee mmoja aliwahi kusema, kiongozi mmoja wa kisiasa nchi hii aliwahi kusema, bora kuwa na kidogo tukagawana kidogo kidogo kuliko kuwa na kingi tukaanza kugombea. Watu wakasema tukiwa na kingi tutagawana sawa sawa, hatugombani. Tukiwa na kidogo ndo tutagombana, hakitoshi ati. Wakawa wanaivuruga ile kauli aliyotoa. Lakini hakuwa anakusudia hivyo. Alikuwa anakusudia hivi, katika hali ya kupata na ugomvi, basi ni bora katika hali ya kukosa na makubaliano. Ni bora mwe hamjapata, yani kama mkiwa maskini hamgombani, ni bora kuliko kuwa matajiri mnagombana. Ukoo mmoja mkawa maskini lakini mnatembeleana, mnasaidiana, ni bora kuliko kuwa mkoa matajiri lakini yule anampiga ndumba yule, yule anamroga, yule anamsema vibaya. Ndio alichokusudia yeye. Lakini watu wakaja wakaipindua wakasema walivyotaka wao. Na huko vile vile Mtume sallam alikuwa na maneno kama hayo. Sasa uko hujatulia, unaweza kuvurugwa akili yako ukayatafsiri tofauti. Kasema kuna Abdullah al-maqtul, kuwa mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuuliwa, wala takuna Abdullah al-qatil, wala usiwe mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuua. Yani wewe jitahidi usimuue mwenzio, potelea mbali kama umeuliwa wewe kuliko kumuua mwenzio, kwa sababu kile wewe utakufa shahidi na utakuwa na thawabu kuliko kumuua mwenzako, Muislamu mwenzako, utapata dhambi, utakwenda motoni. Ndio alichokusudia hicho, lakini sio maana yake ukakaa uuliwe. Haikusudiwi hivyo. Ndio asema yuradu bihi alla tadhlima ghairaka, inakusudiwa usimdhulumu mwingine, wala ta'tadi alayhi, wala usimfanyie uadui.
Wala yuqsadu bihi, haikusudiwi an yaktulahu ghairuhu, kwamba ruhusu mwingine amuue, sio makusudio yake. Kwa hivyo kwenye hadithi kama hizi zilizokaa katika sura za methali inabidi utulize akili yako sana. Na kama ile ish fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, ishi hapa duniani kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Sasa nataka utulie sana kuifahamu hadithi ile, vinginevyo utakuwa unaona dunia mbaya. Ataklifu bishaqi min alafali, kubebeshwa jukumu la mashaka katika vitendo. Ashaku lenye mashaka manake lenye uzito. Tukisema dini yetu nyepesi, hatumaanishi kuwa watu hawatakuwa na majukumu mazito. Watu wengine nafikiri dini nyepesi manake ni kwamba kila kitu kitakuwa chepesi tu. Na hii fikra tunaisema siku zote kwamba tunao watu wanapenda wepesi sana na tunao watu wanapenda ugumu. Wako watu kila kitu wanataka chepesi na wako watu kila kitu wanataka kigumu. Ndio maana kumkuta mtu anaulizwa sigara hukumu yake nini katika Uislamu? Sasa haina neno, hata tatizo gani? Huyo anapenda wepesi. Mwenyewe sigara ni haramu kuliko bangi, hiyo bangi na nafuu kuliko sigara. Hii huyu naye kenda mno kataka uzito. Na yule sasa haina neno, mashekhe wanavuta. Unaona, kaifanya nyepesi. Sasa Uislamu hauko hivyo. Uislamu unapima mambo na kila jambo linapewa uzito wake unaostahili. Likiwa linastahili uzito mkubwa litapewa uzito mkubwa, likiwa linastahili uzito mdogo litapewa uzito mdogo, likiwa ni jepesi litakuwa jepesi, kama si jepesi litambua hili si jepesi. Sasa hapa anataka kutufahamisha kitu kama hicho. Ataklifu bishaqi, kubebeshwa jukumu zito min alafali katika vitendo. La yalzamu, hailazimu ishtirati kauni alfi'li maqduran, katika kushurutisha kwamba kitendo kiwe kinawezwa lilmukallafi, na yule aliyelazimishwa na sheria, alla yatadhamana taklif, kwamba yasidhamini majukumu ayata mashakatin, mashaka yote ala almukallafi, kwa yule aliyelazimishwa na sheria. Tukisema dini yetu ni nyepesi, haina maana kwamba na jukumu utakalopewa lazima liwe jepesi kwa namna ambayo halina mashaka hata kidogo. Kwa mfano kufunga ni mashaka kwa watu waliozoea kula. Waliozoea kula, kufunga ni mashaka, lakini ni mashaka yanayotakiwa na sheria, lazima ujizoeshe mashaka yale. Kuna mtu akitoka nyumbani kwake asubuhi anakwenda kwenye shughuli zake, anakunywa chai na tosti hivi nyepesi nyepesi, mikate ya mayai sio na nini asubuhi. Alafu akifika kule ofisini anakuta hapa pana njugu, hapa pana korosho, kule kuna kahawa, kwenye friji kuna juisi, kuna maji, tena anachakua chakua huko anazungumza leteni habari, anapiga huyo anakula. Ikifika saa 4 anatoka anakwenda kupata supu kidogo. Ikifika si saa 8 anarudi nyumbani kula. Ikifika saa 10 nakuja chai tena na kahawa na vitu vitamtamu, alimradi namna yake. Ikifika jioni anatoka kwenda machipsi kidogo hivi, anakula mara 5 6 kama kuku kila wakati. Sasa huyu ukimwambia kufunga huyu anakuuliza shekhe, hakuna njia yote kutoa fidia hivi katika Ramadhani tukaendelea na kula sisi, kwa sababu kila wakati chwaka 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 vile ingia mdomoni. Sasa saumu inakuwa ngumu, ni mashaka kidogo, lakini ndio ibada yenyewe lazima. Ni kama mambo ya michezo, ukitaka michezo lazima ukubali mwili wako kuutesa, ndio utaingia kwenye michezo. Wale anakuwa si mateso, ni mazoezi ya kujiweka sawa. Na ile funga na ibada zile zinakuwa si mateso, si mashaka, yale ni mazoezi ya kuweka mwili sawa na kuiweka roho sawa. Sasa hii lazima ifahamike. Tukisema dini nyepesi, hatumaanishi kwamba wepesi kwa kiwango hicho cha kwamba haitotiwa mashaka yote nafsi au mwili. Li'annahu la taarudha, kwa sababu hakuna mgongano baina kauni alfi'li maqduran, baina kwa kitendo kinawezwa, wa kaunihi shaqa, na kwamba hichi kina mashaka. Madhali kinawezekana ndio hakina mashaka hicho. Yale mashaka ni kwamba wakati ule ambao bado hujazoea tu. Kwani mbeba vyuma mara ya mwanzo inakuwa vipi? Anapata tabu, lakini anapokisha anazoea inakuwa kawaida tu, na kila akizidi kuwa na uwezo mkubwa anaongezewa kilo, anaanza 50 50 100 100 200 mpaka anakwenda 1000. Yule jamaa ananyanyua kitu tani. Na hapo lazima kule nyuma akuzuia, akikuachia anapuliza filimbi pie, tani moja kuipeleka juu si mchezo. Na wakati wa kuonesha show atakaweka funga huko siku 2 3, aweza kamwaga mzigo pale pale. Lakini yale ni mashaka, lakini si baadaye anajenga mazoea. Unazunguka raundi 10, Uwanjani unazunguka mnazi mmoja yote ile mara 10, ushazoea. Lakini kwenda Gazimia unarudi ushazoea, yanakuwa mambo ya kawaida, lakini mwanzo anakuwa mashaka. Kwa hivyo hatusemi dini kwa kuwa haitaki mashaka, manake watu hawazoeshwi katika mambo magumu. Si kweli, kufunga ni jambo gumu, lakini lazima walizoe. Na sisi kwetu alhamdulillah huku sijui mpaka sasa inaendelea, watoto wadogo zamani ukifika miaka 7 unaanza kufunga. Tena tulikuwa tunajisifu zamani, mimi nimefunga zote. Mimi nimefunga ngapi? Amaro mwaka gani ulianza kufunga kwa umri gani? Miaka 7, miaka 6.
Sikumbuki nimeanza kufunga na umri gani.
Lakini mimi wakati na miaka 8 na 9 nilikuwa nafunga Ramadhani yote, nakumbuka vizuri. Kabla chini ya miaka 10 mimi nafunga yote Ramadhani yote nafunga. Sasa hivi hata nikila si tatizo sana. Haya twende. Si ndianza mapema au la sivyo? Makdura ne? Kwa hiyo la taarudha, kwa sababu hakuna mgongano baina kauli al-fi'li maqduran wa kaunihi shaqa, baina kwa kitendo kinawezwa na kina mashaka ndani yake. Ukisha kukiweza basi yale mashaka yanakuwa ya kawaida. Watu wa mashamba wanatembea kwa miguu masafa marefu sana. Sisi watu wa mjini hapo na hapo daladala, hapo na hapo bodaboda. Anapiga jembe mtu masaa kadhaa na jua linampiga, na kwake ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo yakishazoeleka yale mambo yanakuwa yakawa ya kawaida. Hata hii kusema tengeneza, wewe Msaba unasema masaa mangapi? Kwa sababu kwangu mimi inakuwa la kawaida. Ukimpa mtu mwingine akisema nusu saa tu hapa yashamuishia maneno kachachoka. Sasa mimi naweza kupiga madhara masaa 3 kwenye jitimai, 3 hours peke yangu nasema tu, sijanyamaza masaa 3. Waliotuzidi ndio kina Fidel Castro kazungumza masaa 8 peke yake. Alipomaliza kimetoka kitabu, ile hotuba yote imegeuka kitabu, mavolume kwa mavolume. Viongozi wa kisiasa wanazungumza mpaka wewe unalala unaamka, hii hajamaliza, hajamaliza, anasema tu. Twendeni. Kwa hivyo hayo fakullu taklifi la yakhlu min mashaka, basi kila jukumu aliepukani na mashaka japo kidogo. Lakini tafadhala Allahu alaina, amefadhilisha Mwenyezi Mungu kwetu, farafa anna alharaja, akanyanyua kwetu, akaondoa kwetu kikwazo, wadaa anna alisra, akautua kwetu mzigo, au mashaka, au tuseme mashaka ghairi almuhtamala, yasiyovumilika, au zaida au ya ziada. Yale ndio aliyoyaondoa Mwenyezi Mungu. Hajaondoa mashaka yote, kaondoa mashaka yasiyovumilika au mashaka ya ziada. Tumefahamiana? Narudia hapa, sije mkasema hatujafahamisha vizuri. Fa kullu taklifin, mstari wa pili huo mwisho huko, fa kullu taklifin, basi kila jukumu, la yakhlu min mashaka, haliepukani na mashaka. Lakini tafadhala Allahu alaina, amefadhilisha Mwenyezi Mungu kwetu, farafa anna alharaja, akatuondolea kikwazo, wa wada anna alisra, akautua kwetu mzigo, yani akaondoa kwetu mzigo, au mashaka, au tuseme mashaka ghairi almuhtamala, yasiyovumilika, au zaida, au mashaka ya ziada, katuondolea. Kwa mfano saumu zama za Nabii Musa, yeye mwenyewe Nabii Musa alifunga siku 40 bila kula. Yani siku ile ya sikukuu ndo siku ya kufuturu. Yaumul fitri ni yaumul fitri, kwa maana fitri yako sio ile 12:30 wewe unafuturu, a. Yani tangu siku ya mwanzo alipofunga hajala mpaka ile siku 40. Kenda nalo tu moja kwa moja. Kwa Nabii Isa siku 30 moja kwa moja kenda nazo, hakula. Si tunaweza? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzoni alifanya wisal, alikuwa anakula daku mpaka daku, na bado akawaona masahaba hawatoweza. Yani ikipiga ile saa 10 usiku anakula vizuri, anakwenda kusali alfajiri, ndo basi hali tena mpaka 10 usiku siku inayofuata. Lakini akawaona haiwezi, akaiacha. Sasa sisi hii ya 12 tunamkuta mtu kashaanza kuweka kaimati, mandazi, sijui nini hapa, katlesi, juisi, maji, kapisha vikusanya hapa. Sikio lake moja liko kwenye adhana, na sikio lake moja linasikiliza kama kuna chengine kitaletwa. Akisikia Allahu Akbar, ile Allahu Akbar jamaliza ile muadhini na kaimati mdomoni tayari. Yanaona kama ile njaa adhabu kawekewa yeye, Na wengine ndio hawasali magharibi, wao wanamsikiliza yule muadhini tu. Kimwona anachelewa, mshenzi wanatuchelewesha. Wao kusali wasali ndio wanataka Allahu Akbar, aanze kufuturu tu moja kwa moja ndio umetoka. Haya bwana. Wa alayhi, na juu ya kauli hii basi, fa inna Nauani. Kwa hivyo mashaka kisheria yako namna mbili, au shida ni mu'tadatun wa ghairu mu'tada, yaliyozoeleka na yanayozoeleka na yasiyozoeleka, hii yanayowezekana na yasiyowezekana. Hayo mashaka namna mbili. Kwa hiyo sheria imeondoa mashaka yasiyowezekana, hayamo katika sheria, lakini yale mashaka yanayowezekana yale yamo ndani ya nini? Ndani ya sheria. Mkeo amekwenda kwenye siku zake siku 7, mashaka yale yanawezekana, unaopiga raba bendi mpaka siku 7 kama una mmoja. Kama jamaa mmoja alifikiri wawili solution, akawa wawili zikaingiliana siku, kaja huku red card, kaenda kule red card, akabidi upige raba bendi na wawili wake alio nao yale. Lakini mashaka mu'tada siku 7, wengine anakwenda 10 kwa dhehebu la Shafi, wengine wanaweza kufika mpaka 15. Si mchezo, siku 15 mzee uko likizo tu. Haya, mu'tada wa ghairu mu'tada. Sasa anayafafanua almashaqqatu almu'tada, mashaka yaliyozoeleka, hiya almashaqqatu allati, ni yale mashaka ambayo yastati'u al-insanu tahammulaha, anaweza binadamu kuyabeba, duna ilhaqi dharari bihi, pasina kumpatisha yeye madhara. Hiya almashaqqatu allati yastati'u al-insanu tahammulaha, anaweza binadamu kuyavumilia, kuyabeba, duna ilhaqi, pasina kupatisha dharari, madhara kwake, bihi, Anaweza akayavumilia na hakuna madhara yote, yanakuja kugeuka mazoea mwisho, na ndo kama hivyo mazoezi. Mazoezi inakuwa kitu cha kawaida tena, kwamba anatembea kilomita kadhaa, anakimbia, anafanyaje. Mwanzo inakuwa ni maumivu, lakini baadaye anakuja kugeuka sehemu ya maisha yake. Mwili unakubaliana na ile hali, damu inakubaliana na ile hali, linakuwa ni jambo la kawaida. Wa hadhihi almashaqqatu, na mashaka haya, lam yarfa'ha ash-shari'u anna, hajayaondoa mweka sheria kwetu. Lam yarfa'ha, aini itakuwa na sakna kwa sababu hiyo lam yarfa'ha, hakuyaondoa ash-shari'u, mweka sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu, anna kwetu sisi, kayaacha. Na mtume naye vile vile kwa mujibu wa mtazamo walio wengi ni mweka sheria, kwa hivyo naye vile vile kayaacha mashaka, kwa sababu anajua haya mashaka tunayaweza. Ndio hayo mashaka saumu, mashaka kusali alfajiri. Kusali alfajiri mashaka kwa mtu aliyezoea kulala, mashaka. Anaona nyinyi mnaamka usiku tu, kwa sababu yeye anaona mchana ni kule jua kuchomoza. Yeye haamini kwamba asubuhi ishaingia mpaka jua lichomoze. Sasa wewe mnaamka kiza, mnakwenda kusali, mnarudi bado kiza. Yeye kwake ni mashaka, na hasa kama ana tabia kuchelewa kulala, ndo kabisa yanakuwa kwake nini mashaka. Wengine kula daku kwa mashaka. So unataka inshallah mimi alafu niamke, Ingawa daku nzuri kweli ni ile ambayo umelala alafu unaamka unakwenda kuswali kwanza. Ndio hizi sala za usiku wakati mwingine zinakuwa na watu wengi za Ramadhani. Usifikiri kwa sababu watu wanazipenda, wengine wanapiga jaramba kwa ajili ya daku. Sema kifika pale nikipiga rakaa zangu 8 safi, nikirudi daku nalihisi tamu. Mwingine anakuja, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atupe thawabu sote tunapiga jaramba kwa ajili ya daku na wengine wote, kwa sababu ni mambo ya kheri tunafanya, na ile daku nalo ni jambo la kheri, basi twende. Lakini ni jaramba wengine kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya daku, anafanya anagoma hapo ili apate kula daku vizuri. Kwa rakaa 8 zile zinamsaidia kula vizuri lile daku, Haya, kwa hivyo hayo, fa inna kulla amalin fil hayati, kwani kitendo chochote katika maisha, la yakhlu min mashaqqa, hakiepukani na mashaka. Kweli bwana, kitendo chochote hata cha kustarehe na mama watoto lazima kuna mashaka yake, ujikaze kidogo, usumbuke sumbuke, alafu ndio uweze kufanya. Kwa hivyo kitendo chochote kizuri au kibaya lazima kina usumbufu ndani yake. Hata uko kula utafunua domo tu vingie vyakula vyenyewe, sio lazima uhangaike, hata kama unatumia kijiko ukichote ufanyeje, Kwa hivyo hata hizo starehe nazo zina mashaka. Tena sasa ibada isiwe na mashaka vipi? Lazima wewe moja kidogo, yasizidi tu. Sasa lianna taklifa, kwa sababu kubebeshwa jukumu, huwa talabu ma fihi kulfatun, ni kutaka lile ambalo ndani yake mna taklifu, mna uzito wa mashaka na mashaka. Lakini hadhihi almashaqqa muhtamala, piga mstari kwenye neno muhtamala, lakini mashaka haya yanavumilika au yanawezekana, ndio kitu kikubwa hicho. Kwa hivyo ule usumbufu iwe mtu anaumudu. Hata sala kwa mtu ambaye hajazoea kusujudu ngumu kweli kwake, kwenda ile kwenda chini alafu rudi juu, achilia mbali tatizo la mtu mgonjwa na nini, lakini mtu kama hajazoea kusujudu anaona shida kweli kule kwenda chini na kurudi Na kurudi juu. Ni mashaka, lakini tuliozoea tunaona ya kawaida tu, kisha kuyazoea na kwa si mashaka tena, ni mambo yakawa ya kawaida. Na kuchukua udhu mara kwa mara, kuna watu wengine wana tabu kweli kwenda kuchezea maji, kwa hiyo inakuwa mashaka, lakini kwetu sisi tushazoea, inakuwa ni mambo yakawa ya kawaida. Kwa hivyo yanawezekana yale yaliyokuwa yashazoeleka. Ghaira anna almashaqqata, isipokuwa mashaka dhatiha, kwa dhati yake, laysat maqsudatan, sio maksudio lisharia, mweka sheria, alhukma alhakim, mweka sheria mwenye hekima, min tashri'i al-amali, katika kuweka sheria za vitendo, allati kallafana biha, aliokuwa akatulazimisha navyo. Yani Mwenyezi Mungu hakusudii tupate mashaka, japo yale mashaka yamo ndani ya ibada, lakini hakusudii tupate, sio makusudio yake, yale yamo tu katika lile jambo lenyewe. Ndio yale ya kusema mkeo unataka apike, kwani kule akikupikia si lazima asumbuke kidogo, jiko nini, mara moto awashe, anaweza atakaungua akaunguza. Kwani makusudio yake pale ni kuungua au makusudio yake kuivisha chakula? Kwa hivyo si makusudio yale mashaka, ile ni njia tu ya kufikia furaha ya chakula. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu mashaka yote yale ndani ya ibada si makusudio, makusudio tufikie kwenye furaha ya thawabu. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndicho anachosema mwandishi wa kitabu hiki. Bali maksudio almasalihu almutarattibatu alaiha, ni yale maslahi yaliyopangika juu yake. Falaisa almaqsudu bisiyami, kwa hivyo hakuna makusudio katika kufunga, ilamu nafsi, kuiumiza nafsi. Ilam, kuiumiza nafsi. Alam maana ni maumivu kwa Kiarabu, kwa Kiingereza alam maana ni alama ya kitu hivi, taa si nini, indicator eh? Kiingereza alam ni maumivu, Kiarabu alam ni maumivu. Ilam, kuumiza nafsi, nafsi biljui, kwa njaa, wala atashi, na kiu. Hapana, sio makusudio hayo, bali maksudu safau ruhi, lakini makusudio ni kuisafisha roho. Kuisafisha roho, tuna mambo ya tamaa. Sasa isiyo umefunga tena alafu mchana unakaa karibu na jiko unasikiliza vinavyokaangwa, jioni itakuwa rosti safari. Bado wewe hujaizoesha roho, bado tamaa yako ya kula iko pale, iko pale pale. Au 11 jioni mama watoto kafukiza udi, likizama tu jua mimi tarawih leo sitaki. Sasa itakuwa tamaa yako iko pale pale pale, hujaizoesha roho kitu chochote. Kwa hivyo manake ni kuijengea mazoea roho, kuitakasa. Wasiatul jasadi, na vile vile uzima wa mwili, kwa sababu una flash, unatoa vitu vyote kama mchana vile ujala, mchana kutwa toka kwenda chooni na kwa tumbo safi vinatoka, ndio unasafisha. Unamwaga oili chafu, kwa wale wenye vyombo wanajua mambo ya kumwaga oili chafu, alafu unakuja kupakia vitu vingine usiku. Kwa hivyo nayo ni sehemu ya kusaidia mwili kutoa vitu, alafu ukakaa hauna kitu chochote mle ndani, unatoa kila kitu. Funga inasaidia sana. Kwa hivyo nayo hiyo watanmiyatu atifati rahma, na kukuza hisia za huruma. Kukuza hisia za huruma, hii si kwa kila mtu, kwa wale ambao kama tulivyosema maisha yao ni anasa na fahari, haijui njaa, yeye anakula kwa hamu tu. Akiamka tu kitandani pale kaletewa maziwa, kaletewa sijui ndio hiyo mikate, keki, sijui kaletewa nini, kaletewa nini, juice kidogo. Alafu akifika ofisini tena kuna machai, kuna makorosho, kuna manini Saa 4 tena anapata supu kidogo, saa 8 anakwenda kula msosi, saa 10 anakunywa chai tena, usiku anatoka kula machips. Huyu hajazoea shida, hana huruma ya mtu mwenye njaa. Sasa akifunga sasa, kumbe kukaa na njaa kuna uma. Kwa hivyo mtu akija akamwambia bosi, hebu turuhusu tukale tuna njaa, useme sasa hivi kufanya kazi, itakujia kidogo, kaleni, lakini nitumie nusu saa msharudi. Ile huruma sasa inajengeka baada ya kujua zile shida za nini za watu. Kwa hivyo si kwa wote, sisi wengine hatuna haja ya kujengewa huruma kwa sababu njaa zimetupiga sana sisi. Huruma hiyo tunayo miaka na miaka. Lakini kuna wale watu ambao maisha yao yako hivyo, wanakuwa hawajengi huruma mpaka wapate njaa. Tumefahamiana? Sisi kwetu anakuwa ni mambo ya kawaida tu, tushazoea, ni ya kila siku. Kuna mzee mmoja alikuwa mkisikia akisema sasa, hii Ramadhani Mungu angeifanya angalau miezi mitatu. Akauliza kwa nini? Akasema kwa sababu mimi futari langu nateremsha tu pembe, shakupiga wali ndio huo huo daku huo huo chuzi la dagaa, watajua na wenyewe la utumbo. Kwa hivyo inanifanya bajeti yangu inakuwa nyepesi Ramadhani kuliko miezi mingine yote. Mungu angeifanya miezi mitatu ikawa safi, napata kupumzika. Hiyo ndio mawazo yake. Sasa kuna wengine Ramadhani kwao ndio hiyo rahma kwa upande mwingine wa mahesabu. Ingawa kuna wengine Ramadhani kwao inakuwa ni fahari sasa Mara vipopoo, mara tambi, mara hiki, mara kile, zinakuja gharama. Haya, wa idha lam takun almashaqqatu maqsudatun, itakapokuwa mashaka hajawa ni makusudio, au tuyafanye tuifanyie takun imekuwa nakisha. Fa idha lam takun almashaqqatu maqsudatan, ndo raha yake. Itakapokuwa mashaka hajakusudiwa, fala yasihu, basi haisihi qasdu almashaqqati, kwa kusudia mashaka, wa ziadatu minha, na kuyaongeza. Mwenyezi Mungu hajakusudia mashaka, kakusudia ibada na kuisafisha roho. Isiwe tena wewe unajipa mashaka kwa makusudi kwamba leo nitafunga shenzi mimi na futari yangu nitakula mkate wa boflo mgumu kwa nusu kikombe cha chai ya rangi sio na sukari, nijitambue kabisa kama nimefunga. Si makusudio yake kujitia mashaka. Funga, una uwezo wa kula chakula kizuri, kula chakula kizuri. Useme leo nitakwenda kuswali leo, hey, mpaka nipate ganzi sala ya usiku leo, nitasali rakaa 100 mimi. Madhumuni sio kujitia mashaka katika nini? Katika ibada. Madhumuni ni kuijenga roho katika kumpenda Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea na kurudi. Kwa hivyo isiwe lazima iwe tabu. Kwa mfano pana msikiti mzuri tu, una feni, una AC. Hasa mimi nitakwenda kusali msikiti ule wenye mbu. Wewe nasali na tarawih na huko mbu ananitafuna. Namvumilia, nitapata thawabu nyingi zaidi na mbu huyu. Endelea. Hayakusudiwi hayo mashaka, eh? Tumefahamiana? Tumoja siku yasema, wewe Sheikh Msabah ushazoea kutoa mawaidha kwenye misikiti mizuri. Yaani anakusudia kama hivi kitoka kwenye kamera msikiti huu mataa nini, nasema msikiti mzuri. Nikamwambia na msikiti mbaya mimi siujui hivyo, misikiti yote ya Mungu ni mizuri tu. Maana hayo makamera, madubwana, mataa, manini makasi. Nikamwambia ni kukosa uwezo tu. Mimi kama ningekuwa na uwezo misikiti yote ingekuwa kama vile. Kwani mambo kuingia msikitini ndio umeingia kichakani? Ingia mahala ufanye ibada na roho yako imetulia. Uwezo tu hakuna kwa kufanya misikiti yote iwe na hadhi kama hii na mengineyo. Lakini kama upo ni bora. Tumefahamiana? Ya nini? Kwani Mungu kataka tupate mashaka kwenye ibada? Mashaka sio makusudio, eh? Yaani unasujudu unakwenda chafya. Kwa sababu wewe mkeka wenyewe wa miaka 50 iliyopita akasujudia babu yako. Haya. Fala sio qasul mashakati wa ziyadatu minha, haikusudii kwa kusudia mashaka na kuyaongeza. Faman taraka tariqan, unaona kazi, atakayeacha njia muabadan tambarare, ila almasjidi, kwenda msikitini, yani njia nzuri ya kwenda msikitini akaiacha kwa makusudi. Wasalaka tariqan mutaathiran, akapita njia yenye ya kujikwaa mbaya mbaya, saaban ngumu, yambaghi, anatafuta bifilihi, kwa kitendo chake hicho, ziadatal ajri, kuzidishiwa ujira. Faqad akhtaa alqasda, amelikosea kusudio, wala thawaba lahu, wala atakuwa na thawabu zozote za nyongeza. Kama kuna njia ya rahisi ya kwenda msikitini, nenda zako msikitini, usipite njia mbaya bure ukajitesa kwa kusema ati zitaongezeka thawabu. Hakuna makusudio hayo. Wako watu walifahamu vibaya kwamba ati ukijitesa ndio utakuwa vizuri, uvae kishuka hivi akijakamilika vizuri, wakati unasujudu hivi na mara unakizuia zuia kisije kikakuweka uchi, ndio unapata thawabu zaidi kuliko kuvaa kanzu ya maana. Akasema nani? Hakuna kitu kama hicho. Tumefahamiana? Si lengo kujitesa, lengo ni kutekeleza na kuisafisha roho. Hivi ndio mwandishi wa kitabu anavyotoa. Almashaqqatu ghairu mu'tada, mashaka yasiyokuwa ya kawaida au shida isiyozoeleka. Wala mashaqqatu zaidatu, nayo ndio ile mashaka ya ziada, allati la yatahamaluha al-insanu, ambayo hayavumilii binadamu adatan, kwa desturi. Watafsudu ala nufusi tasarrufatiha, watufsidu ala nufusi tasarrufatiha, tufsidu itapendeza, watufsidu ala nufusi, na zinaharibu nafsi tasarufati ya matumizi yake. Watukhilu binidhami hayatiha, na zinapunja katika mfumo wa uhai wake. Watuatilu, na zinakwaza anil qiyami bil amali, kusimamia vitendo annafiati, vyenye manufaa, ghaliban, mara nyingi. Wa hadhihi, na mashaka haya, lam yaqa taklifu biha shar'an, haijatokea kubebeshwa jukumu nayo kisheria. Narudia, almashaqqatu ghairu mu'tada, mashaka yasiyokuwa ya kawaida. Wa hiya almashaqqatu zaidatu, nayo ni yale mashaka ya ziada, allati la tahamaluha alinsanu, ambayo hayavumilii binadamu adatan, kwa kawaida au kwa desturi, hawezi kuyavumilia.
Watufsidu ala nufusi tasarufati, anakuziharibia nafsi matumizi yake. Watukhilu binidhami hayati, anakupunja katika mfumo wa hai wake. Watuatilu, na kukwaza, anil insani, kwa binadamu, bila amali nafiati, kwa vitendo vyenye manufaa, ghaliban, mara nyingi. Wa hadhihi, na mashaka haya, lam yaqa taklifu biha shar'an, haijatokea kubebeshwa jukumu nayo kisheria. Lianna Allah ta'ala lam yaqsid iqa'ana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakusudia kutuangusha au kutuingiza fil haraji, katika kikwazo, wal anati, na usumbufu shadidi uliokuwa mkali. Usumbufu utakuwepo, lakini mkali hapana. Anatoa mfano kalwisali fi siyami, kama kuunganisha katika funga, kwamba ukawa unakula daku mpaka daku. Hiyo ndio saumu ya kuunga hiyo. Ukila saa 10 za usiku, huli tena mpaka 10 za usiku. Kwa hiyo utakuwa umefunga masaa 24, 24 hours. Na sio kwa kawaida tunafunga masaa 15, 16, itategemea kuanzia alfajiri ile mpaka magharibi. 13, 14 wakati mwingine. Lakini kufunga masaa 24 sisi kwetu haipo. Labda iwe ni kwa sababu za kiafya. Madaktari wakati mwingine wanashauri mtu afanye hivyo ikiwa ana mafuta mengi kwenye mwili, kufunga kunasaidia kuyayusha mafuta. Sasa ikiwa hivyo ndio, na pengine ataambiwa tu ale tu, lakini vitu vyepesi vyepesi kupunguza ile njaa, lakini vinginevyo itakuwa haifai. Walmuwadhabati ala qiyami llaili, na kudumu kusimama usiku, kwamba wewe mwaka mzima siku zote unasali usiku, hakuna siku uliopumzika wewe. Hata Idi ile ya kuamkia Idi wewe usiku ulisimama kusali. Unaweza kujihisi kwamba umejenga ucha Mungu sana, lakini hapana, lazima. Au kama wewe usiku hulali kabisa, ndo kawaida yako unasali tu kutoka baada ya salati lishai mpaka alfajiri, hulala hata kidogo, unalala mchana kama komba. Hilo litakuwa nalo si dini hiyo. Sasa hiyo ni taklifa. Tumefahamiana eh? Walhaji mashian, na kuhiji kwa kutembea kwa miguu. Kwa dunia ya leo, sasa mimi natoka kwa miguu kutoka hapa mpaka Maka. Wamefanya watu zamani, anapanda jahazi hapa mpaka Bagamoyo, alafu anaanza mguu pale mpaka anafika Cairo, mpaka Egypt, alafu pale anavuka tena Suez kule bahari, anakwenda zake, anaingia Jeddah, alafu anabia mguu tena mpaka Maka. Anatoka hapa mfungo mosi, watu wanakula Idi tu ile siku ile, anaondoka anafika kule, na alafu akishamaliza hija kule anarudi huku mwaka wa pili. Akifika huko, kuna watu walirudi wake zao hawakuwatambua, wakasema huyu si mume wangu, uso umekunja kama foil ya chips iliyotumika kwa mchezo, na jua kali la manjiani humo na nini, kabadilika kweli kweli, kawa kama Masai, kakonda mwembamba, fupa na ngozi vimebanana eh? Walifanya watu. Kwa hivyo alhaji mashian, na kwenda hiji hali ya kutembea kwa miguu eh? Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wama ja'ala alaykum fi dini min haraji, na hajafanya juu yenu katika dini kikwazo chochote. Suratul Hajj sura 22 aya 78, hiyo kaitizame. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, wala yuridu bikumul usra, hataki kwenu ugumu. Suratul Baqara sura 2 aya 185. Na tukisema aya hii, wale watu wenye kupenda ugumu wanadharau, kwa yuridu Allahu bikumul yusra, cheka tu wanaidharau hii aya Mwenyezi Mungu wake, na imekuja baada ya mambo ya somu na kusema kwamba hizi sheria zimewekwa msafiri, mgonjwa na nani, kwa sababu Mungu anakutakia ni wepesi. Cha tukilisema si imekuwa sivyo vipi? Kwa kuwa wanataka magumu, na kwani hii inahusu saumu peke yake? Mtiririko alikuwa na saumu, lakini maneno amesema yuridu Allahu bikumul yusra, hakusema fi saumi, anakutakia ni wepesi tu katika lolote. Na kule anasema inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu anataka wepesi kwa watu, hataki ugumu. Sasa vipi tena nyie mnaikaza sheria? Ananyoa ndevu sala yake batil. Katika mubtilati sala imo mtu mwenye kunyoa ndevu. Wanazuoni miaka yote wamezungumzia sunna ya kuweka ndevu kila kitu, lakini kusema kwamba ukinyoa ndevu sala yako inakuwa batil, ah, come on, hilo halipo. Wanamwita mwanamke hawa kina mama eh? Akivaa mtu kanzu ndefu kidogo tu akina mama eh? Hatukatai sunna kufuga ndevu, Tunakubali kabisa, lakini usifike mahala anayenywa ndevu ukasema swala yake batili. Huko umekwenda mno eh? Haya, twendeni. Alafu yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, hii iko wazi zaidi. Mwenyezi Mungu anataka kukufanyieni takhfifu, kukupunguzieni mambo. Kwa nini? Wa khuliqa linsanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, kwa maumbile yake hawezi kulingana na wengine. Wanasema porini kukiingia moto, wa mwisho kutoka porini ni tembo, kwa sababu tembo anaweza kakanyaga moto asiungue, lakini kama yule binadamu ukiingia moto porini anakuwa wangapi kutoka? Sio, khuliqa linsanu dhaifa. Mwanadamu kaumbwa dhaifu, kwa hivyo hawezi kuwa na nguvu na kujiamini kupita viumbe wengine. Iko wazi. Kwa hivyo lazima sheria alizozileta Mwenyezi Mungu kwetu sisi zilingane na udhaifu aliotupa, ikiwemo hiyo kuwepesisha mambo, ikiwemo habari za misamaha, ikiwemo kwamba ibada zetu zifanane na ule uwezo wa kimaumbile tuliopewa, kwa sababu wa khuliqa linsanu dhaif, hakusema wa khuliqa alkafiru wa nani alinsanu, tunaingia sote, sote ni dhaifu. Siku moja wala tulikwenda sehemu moja Rufiji huko, tukaingia maporini, katikati ya pori nikaukuta mnazi. Umeuta katikati ya pori. Kasema mnazi umeutaje katikati ya pori? Nikaambiwa bwana, huyo mkulima tembo. Mkulima tembo, kafikiri kuna mtu anaitwa tembo kazi yake kulima. Kaambiwa huyu tembo mnyama ndio alioleta mnazi hapa. Nikauliza vipi? Kaambiwa bwana, hawa tembo wakitoka kuja zao huku karibu na vijiji vya watu, wanakuwa wakati mwingine wana njaa, wakikuta shungu ya nazi wanakula nazi na makumbi yake. Yeye ule mkonga wake anautanua hivi, anikamata nazi anatia, anatia, anakula nazi, anazitia tu kama zilivyo. Kwa sababu tumbo linamkera tu, anashindilia tu manazi. Na akenda huko maporini anazia kama zilivyo. Sasa inaonekana huyu alikula huku nazi afu kule akaenda kaimwaga kule, kuimwaga ikaota ikatoa mnazi. Kwa hivyo mnazi ule mkulima wake tembo. Unaweza kuita nazi nzima na makumbi yake mdomoni. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa dhaifu. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallam aliposema, kasema hivi, wawe safi kiroho, lakini vile vile wao wanasameheana, na kuna mambo mengine yaingie msamaha, yasipewe uzito na ukorofi eh? Hivi ndivyo alipotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye mwenyewe anasema hivyo. Na maelezo mengine yanasema wama khuyira nabii sallam baina alithnaini, na hajachagulishwa Mtume sallam baina mawili, yani hajawekewa mambo mawili achague mojawapo, illa isipokuwa ikhtara aisarahuma, uchagua lilokuwa jepesi lake, malam yakun ma'thama, muda ambao kwamba halijawa dhambi. Kwa kila akipelekewa mambo mawili achague mojawapo, basi uchagua lile jepesi, ikiwa halina dhambi ndani yake. Ikiwa kaletewa na Mwenyezi Mungu, kaletewa na malaika, kaletewa na binadamu, basi anachagua lile ambalo ni jepesi kuliko yale mengine yote, lakini kwa sharti kwamba lisiwe lina dhambi. Maana yake nini sasa? Na Mtume mwenyewe anatupendelea mepesi. Sasa leo mtu vipi unawekewa fatwa mbili, moja nyepesi na moja nzito, wewe unachukua nzito, nyepesi unaiacha, unampata vipi Mtume sasa? Kwa mfano kuna fatwa mbili, moja inasema ndoa hiyo imebatilika au ndoa hiyo imevunjika, tuseme imevunjika, ilishakuwepo ndoa hiyo imevunjika. Alafu fatwa ya pili ikasema ndoa hiyo bado ipo. Tuchague ipi? Bado ipo, kwa sababu kuvunja ndoa si malengo yetu sisi. Malengo yetu watu wabaki kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini sasa mtu anachukua kwenye ukali, kule kwenye upole anakuacha. Ikiwa fatwa ziko mbili na zina nguvu zinafanana, moja inasema ndoa bado imebaki na moja inasema ndoa bado imeshavunjika, tuchukue bado ndoa imefanyaje? Imebaki. Ndio aisara. Kwa sababu tuna faida gani si ndoa ikivunjika? Si tunaongeza wajane tu na watu waliokuwa hawana wasimamizi? Hakuna faida. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo mawili akichagulishwa, basi uchagua lile lilokuwa jepesi zaidi kuliko lile jingine. Tumefahamiana? Haya, tunamaliza.
Illa ikhtara aisarahuma, isipokuwa atachagua lilokuwa jepesi lake. Walithubuti mashruiyati rukhasi, na kwa ajili ya kuthibiti kuwekwa sheria ruhusa, kalqasri fi salati, kama kupunguza sala, walfitri fi ramadhana, na kula mchana wa Ramadhani kwa wasafiri na wengineo, wa nahwu dhalika, na mfano hayo, walidafi dharari, na kukinga madhara aninasi, kwa watu, wa taklifi, na kuwalazimisha, bima laisa fi wasihim, katika yale ambayo hayamo ndani ya wasaa wao, walikuwa hayawezi, sheria haiyataki yote. Wa hadhihi almashaqqa, na mashaka haya, in kana fi al-amali nafsihi, yakiwa ndani ya kitendo chenyewe, faqad rafaa Allahu fi rukhas, Mwenyezi Mungu ukayaondoa kwa zile rukhsa alizozitoa, wa raghaba fil akhdhi biha, na kahamasisha watu watumie rukhsa. Watu watumie nini? Rukhsa. Ukijiona unasafiri na mazingira yako hayakupi nafasi ya kufunga, kula, halafu utakuja kufunga katika siku nyingine, rukhsa. Usijifanye wewe ndio shupavu na kwenda mazingira magumu. Siku moja tulikuwa tunatoka na gari tunakwenda Mwanza, ilikuwa Ramadhani. Nikamwambia wenzangu, hii safari ya Mwanza haina uhakika, tukifika Morogoro tule. Watu wakafanya kama vile wewe bwana Sheikh Msabah bwana unapenda kula. Tukamwambia mimi nakula bwana. Tumefika Morogoro nikautandika vizuri Alafu nikanunua na vyakula vingine, machipsi na kuku nini, nikatia kwenye mkoba akiba. Tumekwenda bwana, tumefika Dodoma jioni jioni pale tunakatisha kuitafuta Singida, gari likaharibika katikati. Spana si nini ghasia, twende, jua linazama ile, nikakunjwa msala, kasali magharibi na ile mafuta niko wapi? Oh, situkhodi tu bwana, twendeni. Tumesogea tunakaribia tena Tabora, nimekorofisha tena bado katikati ya pori. Nikamwambia bwana, sikizeni, mimi na chakula nimechukua cha ziada, kuleni nyie. Ukaidi wenu, kwa sababu gari likiharibika una haki gani wewe? Ruksa zikiwepo, una uwezo wa kuzitumia, tumia. Ndio wakawa wamekula kama mie tena, njaa tu wamekaa nayo sana tu, mimi sikukaa nayo sana ndugu yao. Kwa hivyo ndio kama walida fi dharar wa hadhihi almashaqqa in kanat fi al-amal nafsi faqad afa Allahu fi ar-rukhas wa raghaba fi al-akhdh biha, kama qala alayhi salatu wassalam. Tazama Mtume aliposema, kama aliposema Mtume sallam, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Mwenyezi Mungu anapenda zifuatwe rukhsa zake, zitumiwe rukhsa zake, kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, kama anavyopenda zitumiwe sheria zake. Azaim ni ile sheria ya msingi. Kwa hivyo na ruksa pia Mungu anapenda itumike. Sasa watu wengi wanaona mimi nikisafiri kupunguza sala naona kama sijasali. Kwa nini anakuruhusu kupunguza sala si ndio ndio sali? Tena unaona vipi hujasali? Mimi mambo ya kupunguza sala na kuchanganya sala naona kama sijasali. Alokuambia upunguze na alokuruhusu kuchanganya nani? Sio wewe alokuambia usali tena unaona hujasali vipi? Mimi nikisafiri hata kama kuna shida vipi nafunga, naona kula mchana naona kama vile naidharau Ramadhani. Kwa nini alokuambia ruhusa kula, faman kana minkum maridhan au ala safarin, si ndio alokuambia uheshimu Ramadhani? Ndio huyo alokuambia ruhusa kula, tena vipi unaogopa? Dini bwana, haya ndio tuchukuliane tu. Na Mtume akasema hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda zitumike ruhusa zake kama anavyopenda zifuatwe sheria zake. Sasa kama anapenda mzitumie ruhusa, afu nyinyi mnajifanya ndio mandava mabouncer, mzitumie hizo ruhusa, mtakuwa mnamfurahisha Mungu. Wa idha lam takun almashaqqatu fil amali nafsihi, na mashaka ikiwa yamo ndani ya kitendo chenyewe, bali yajlibu almukallafu ala nafsihi, lakini anayaleta tu mukallafu kwa nafsi yake, biradati, kwa utashi wake, faqad nahahu Allahu an dhalika. Hata kama wewe unajisi siku hiyo huna hamu ya kula, fungua kinywa tu japo kwa tende na maji basi, alafu swala kufuturu unaweza kwenda kufuturu hata baada ya tarawih, kwa tatizo, lakini fungua kile kinywa, utimize ule wajibu kwamba hapa sasa nisha break the fast, nishafungua somo yangu, alafu tena baadaye unaweza kwenda kula. Usishindane, kwa sababu anayaweka nia Mwenyezi Mungu. Na kipande cha mwisho kwa leo, wama warada fil hadithi dalati ala ihtisabi al-ajri, na kilichopokewa katika hadithi zinazoonyesha kuhesabia ujira, ala almashi ila alibada, kwenda katika ibada, wa anna thawaba ala qadri almashaqqa, na kwamba thawabu zitapatikana kwa kiwango cha mashaka. Laisa almaqsudu minha almashaqqatu nafsiha, maksudi yake sio mashaka yenyewe, wa inama targhibu fi sa'i, na makusudio ni kuhamasisha katika bidii, wa umuri ukhra, ya mambo mengine, kafadhilati mahali, kama ubora wa eneo, almuntakal ilayhi, linaloendewa, au anhu, au linaloachwa, au almasiri ala almashaqqa, au lisabri ala almashaqqa, au kuvumilia mashaka, liya'dhuma alajru, ili ujira uwe mkubwa. Wa alayhi takunu almashaqqatu fil jihadi tabi'atan, na kwa hivyo katika jihadi mashaka yatakuwa ni kitu kinachofuata, la matbu'atan, si kinachofuata, wala maksudatan, wala maksudio. Ibada hii tuiache tuje tuishereheshe katika darasa inayokuja, lakini mnikumbushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.